And every single Thursday. Every Thursday ya mwezi wa 10 wote tulikuwa tuna spend hapo juu hapo. Mkesha tunaomba pamoja. So we pray because we love God and we want God to be seen kwenye maisha ya watu wake. Furaha yetu sio kuonekana tunakusanya watu alafu hawatoki na kile Mungu alichokusudia. Furaha yetu ni kwamba kila Mungu alichokusudia kwenye maisha ya mtu ambaye tunakutana naye, Mungu anampa kile ambacho amekusudia. Na tunashukuru kwa wale ambao mnatupenda na kutuombea. Ninasema asante kwa sababu utumishi wa Mungu ni mzigo. Ni kitu ambacho wengi hawafahamu. Ni vile siku hizi ni kama utumishi wa Mungu umeonekana kama ni title au ni ustar fulani au ni celebrity. Lakini utumishi wa Mungu ni majukumu. Utumishi wa Mungu ni majukumu. Na kila watu wasichojua ni kwamba kila nafsi ambayo Mungu ameiruhusu tuwe nayo au tuizungumzishe ni kwamba ataidai kutoka kwake. Yaani eti Mungu hatamdai huyu kwa nini hakuwa vile alivyotakiwa kuwa, ila Mungu atamdai kwa nini, atanidai mimi kwa nini haujawa vile ambavyo ilitakiwa kuwa. So thank you for praying for us. Na I normally tell my people pale Mkuyuni nawaambia, we will not disappoint you. Hatutawaangusha na Mungu atajitukuza kwenye maisha yenu kwa sababu yetu sisi, kwa jina la Yesu. Mungu awabariki sana. Thank you, man of God. Nyanyua mikono yako juu, sema Bwana Yesu, asubuhi ya leo nimekuja kwako kusikia maneno yako, na kwa sababu hiyo e Bwana, paza sauti yako unapoongea na Mungu. Usipende kuongea na Mungu sauti ya kimya kimya. Sema, kwa sababu hiyo e Bwana, neno lako linapokuja kwangu, niuone wema wako ukijidhihirisha kwenye maisha yangu, kwa jina la Yesu, amen. Ukiwa umesimama, ninaomba ufungue pamoja na mimi kitabu cha Wakorinto wa pili sura ya 5. Wakorinto wa pili sura ya 5. Nilimuuliza Pastor Elly kwamba ninapokuja nihubiri kitu gani, niseme nini? Na akasema kuna topic ambayo tunaendelea nayo kanisani na tungependa na wewe upite humo humo, usituletee vitu vyako vingine ambavyo sisi hatuvijui. Naambia mtumishi wa Mungu ananiwekea masharti sana, na mimi nitafanya kile ambacho Roho wa Mungu ananiongoza na hutanifanya kitu chochote. Hallelujah. Hallelujah. Yeah, so ninaamini kwa wale ambao wamekuwa wakifuatilia mafundisho ya mtumishi wa Mungu, amekuwa akifundisha topic ambayo inasema the making of great men. Si ndio? The making of great men. So na hii nilikuwa naangalia kipeperushi na tangazo, alikuwa amesema this is special edition. So this special edition will bring special words to you and will make you a special person in the name of Jesus. Sema, I'm going to be a great person. Geukia nakwambia mimi I will be a great person. Nitakuwa mtu mkuu na hauna cha kunifanya, na hamna wa kunizuia, na hakuna cha kunizuia. Hallelujah. So that's the first mentality you should have. Kwamba there is a possibility for me to become. Kuna uwezekano wa mimi kuwa. It doesn't start by the word. It doesn't start by the preaching. It starts by the mindset. And the word becomes as a tool. Neno linakuwa kama kifaa cha kutengeneza kuwa hicho unachokiwaza kwenye akili yako. Biblia inasema atukuzwe Mungu awezaye kuyafanya mambo makubwa kuliko yale tu ya wazayo na yale ambayo tu ya ombayo. So it doesn't start by the prayer, it starts by the thought. It starts by an idea. It starts by a thought. A desire to become. Acha tu, relax. A desire to become. A thought to become.
A desire, matamanio ya kutaka kuwa, mawazo ya kutaka kuwa. Tunapohubiri kuhusu mtu mkuu, kutengenezwa kwa watu wakuu, the making of great men, how tunawapelekea huo ujumbe, how determinant are they to become? Otherwise haya maneno hayana maana kwako. Sijui kwa nini, lakini nilikuwa naanza kuhubiri hapa nikamwaza msemaji wa Simba Sports Club, Ahmed Ali. Ahmed Ali au Ahmed nani? Hivyo hivyo. You see, nawaza he started his career, alianza career yake kama journalist, a journalist. Probably anao marafiki, probably anao ndugu, lakini probably ndani ya moyo wake kulikuwa kuna ndoto ya kwamba one day I'll become something. Leo hii the whole nation knows him, not because he is a Mohammed Enterprise. Sio kwa sababu yeye ni Mohammed Dewji. They know him because he is a speaker. He is a spokesman of a team. And probably anayo influence mtaani kuliko ya the greatest investor in the team. Hallelujah. Ability to become start by the thought. Inaanza na wazo la kutaka kuwa. Geukia jirani yako ukiwa umesimama, mwambie ndugu yangu, haianzi na mahubiri kwanza, haianzi na maombezi kwanza, inaanza na kutaka kwako kwanza. Kwa sababu most of us, wana wengi wa Mungu, tumemrudishia Mungu majukumu, tumemtupia watumishi wa Mungu, yani tuliotakiwa tuyafanye sisi, tumewatupia watumishi. It doesn't start with me, it starts with you. And my job as a man of God is to find tools, necessary tools to help you
Amen.
to become. Hallelujah. 5. Sema Wakorinto wa pili sura ya 5.
Wakorintho wa pili.
Kama hujaiona Wakorinto wa pili iko karibu na kitabu cha Yeremia pale katikati. Ukiipata hapo ujue wewe unahitaji deliverance, maana hata Biblia huijui. Wakorinto wa pili sura ya 5. Naomba tusome, nataka tusome mstari wa, because you know the famous verse, mstari wa 17, lakini sipenda kuanza mstari ambao nauendea, napenda kuanza mstari ambao ametokea mpaka akafika hapo. Let's go from verse 11 at least. Wakorinto wa pili sura ya 5 kuanzia mstari wa 11.
Basi tukiijua hofu ya Bwana,
Tunasoma wote, ndio tabia yangu. 1 2 3 twende.
basi tukiijua hofu ya Bwana twawavuta wanadamu, lakini tumedhihirishwa mbele za Mungu, nami natumaini ya kuwa mmedhihirishwa katika dhamiri zenu pia. Maana hatujisifu wenyewe mbele yenu tena, bali tunawapa sababu ya kujisifu kwa ajili yetu, ili mpate kuwa nayo mbele yao wanaojisifu kwa mambo ya nje tu, wala si kwa mambo ya moyoni. Maana ikiwa tumerukwa na akili zetu, ni kwa ajili ya Mungu, au ikiwa tunazo akili zetu timamu, ni kwa ajili yenu. Maana upendo wa Kristo watubidisha.
Unasikia anasema hivi, mkituona tumerukwa akili kama vichaa ni kwa ajili ya Mungu. So we become mad sometimes. We become like crazy.
Yes.
Ni kwa ajili ya Mungu.
Yes.
Lakini mkituona tumevaa suti, tumekuja mastaha, tuna utaratibu, ni kwa ajili yenu ili msikwazike.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Ila kwa namna yoyote ukiniona nimerukwa akili ni kwa ajili ya nani? Ila ukiniona nina utaratibu na ustaarabu ni kwa ajili ya nani? Kwa ajili yenu. Huyu ni Mtume Paulo anaandika barua kwa kanisa la Korinto. Na hii ni barua yake ya pili, kwa sababu alishaandikia ya kwanza. Anaendelea anasema, twende.
Maana upendo wa Kristo watubidisha, maana tumehukumu hivi ya kwamba mmoja alikufa kwa ajili ya wote, basi walikufa wote. Tena alikufa kwa ajili ya wote, ili walio hai wasiwe hai tena kwa ajili ya nafsi zao wenyewe, bali kwa ajili yake yeye aliyekufa akafufuka kwa ajili yao. Hata imekuwa sisi tangu sasa hatumjui mtu awaye yeyote kwa jinsi ya mwili. Ingawa sisi tumemtambua Kristo kwa jinsi ya mwili, lakini sasa hatumtambui hivi tena. Hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama, yamekuwa mapya. Lakini vyote pia vyatokana na Mungu aliyetupatanisha.
Unaona, wewe umeishia kwenye mstari wa 17 kwa sababu umeukariri. Na utafuta mstari wa 18, twende.
Lakini vyote pia vyatokana na Mungu aliyetupatanisha sisi na nafsi yake kwa Kristo, naye alitupa huduma ya upatanisho.
Yaani Mungu alikuwa ndani ya Kristo akiupatanisha ulimwengu na nafsi yake.
Kwa hiyo Mungu alimpa kwanza Kristo. Kristo ndio wa kwanza kuipokea huduma ya upatanisho.
Yes.
Kwa sababu anasema Mungu alimpa sisi, ametupa na sisi huduma ya nini? Ya upatanisho, si ndio?
Yes.
Mungu ametupa sisi huduma ya nini?
Ya upatanisho.
Ameandika hapo, si ndio?
Yes.
Kwamba ametupatanisha na yeye, na ile huduma aliyotupatanisha nayo, kile kitu alichokitumia kutupatanisha nacho akatuachia.
Yes.
You understand what I'm saying?
Amen.
Hello?
Amen.
Alipomaliza kutupatanisha sisi na yeye, Biblia inasema akatupa yeye sasa ile huduma ya upatanisho. Anasema hivi, kwa maana mtu wa kwanza kuianza hiyo huduma ya upatanisho ni Kristo. Mungu alikuwa akijipatanisha na ulimwengu, ndani ya Kristo anajipatanisha na ulimwengu. Sasa kama sisi ametupa huduma, nataka nikuelezee kidogo hapo kabla hujaendelea kusoma. Kama sisi ametupa huduma ya upatanisho, basi tukubaliane na sisi nasi, kama sisi ametupa huduma ya upatanisho, na tukubaliane sasa kwamba na sisi nasi ameingia ndani yetu akiupatanisha tena ulimwengu, sio tena ndani ya Kristo.
Yes. Yes. Yes.
Sasa hizi anapatanisha ulimwengu akitokea ndani yetu.
Amen.
Kuna mtu anaelewa anachokisema?
Amen.
Ngoja turudie kidogo. Naweza kuwa hujaelewa. Ninaomba tusome tena mstari wa kuanzia wa 17. Hata sasa imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo. 1 2 3 go.
Hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya. Ya kale yamepita, tazama, yamekuwa mapya. Lakini vyote pia vyatokana na Mungu
Vyote vyatokana na Mungu.
aliyetupatanisha sisi na nafsi yake kwa Kristo, naye alitupa huduma ya upatanisho.
Mungu alitupatanisha sisi na nafsi yake katika Kristo, naye ametupa sisi huduma ya upatanisho.
Yes. Yaani Mungu alikuwa ndani ya Kristo akaupatanisha ulimwengu na nafsi yake, asiwahesabie makosa yao, naye ametia ndani yetu neno.
Neno la upatanisho. Kwa neno la upatanisho sasa hizi liko ndani yetu.
Yes.
Haliko tena ndani ya Kristo, liko ndani yetu.
Yes.
Kwa watu hawatakiwi kumtafuta Kristo ili wapatane na Mungu.
Yes.
Sasa hizi unajua wanatakiwa kumtafuta nani? They have to look for me.
Amen.
They have to look for you.
Yes. Amen.
Hiyo tu peke yake inamlazimu Mungu akufanye mkubwa eneo lolote unalokuwepo. Kwa sababu watu hawawezi kumfuata mtu aliye dhaifu.
Amen. Yes.
Watu hawawezi kumfuata mtu aliye mnyonge. Kwa ili mimi nifanye hii kazi ya Mungu aliyonipa ya kuwapatanisha watu na yeye, I obligated to be great anywhere I am.
Yes. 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 Amen.
In the name of Jesus, I decree and declare right now, baada ya ibada hii ya leo, hata kama ulikuwa hutaki, God will make you great wherever you be in the name of Jesus.
Amen. Amen. Yes. Amen.
Ndio jirani yako mwambie, hata kama ulikuwa hutaki, hata kama ulikuwa hutaki, Mungu atakufanya tu mkubwa. Sit down. Ndio kile nakwambia, kaa kwenye kiti lakini usikalie mzuka wako. Mwambie jirani yako, mwambie kaa kwenye kiti usikalie mzuka wako. You see, the word of God, man of God, the word of God is aligned with joy. It is the joyful heart that breaks the soil of the heart. Moyo unaofurahi unaposikia neno la Mungu ndio moyo ambao neno likipandwa ndani yake linatokea. You know why we have a lot of testimonies?
Yes.
Ukisikiza pale sisi, ukienda pale Mkuyuni pale Millennium Star, ukiwa unasikiliza shuhuda za watu wa Mungu, they are not giving testimonies out of the prayers the man of God prayed.
Yes.
They are giving testimonies out of the word the man of God preached. You know why?
Yes.
Because kwao wao the excitement of the word is too high.
Yes.
Amen.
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 So nimeanza kukwambia, Biblia inasema hivi, this is the making, the topic we are dealing here is the making of great men.
Yes.
The making of great men. Understand? Kila watu duniani wana mfumo wao wa kutengeneza watu wao. Washirikina wana mfumo wao. Wanawaandaa. Mganga mkuu atamwandaa mganga anayetakiwa kurithi mikoba yake. Wanawaandaa. Kila watu wana namna yao. Okay. Weka mkono kwenye kifua chako. Sema, Roho wa Mungu, usaidie moyo wangu ukubaliane na kweli yako.
Roho usaidie moyo wangu ukubaliane na kweli yako,
Maneno yako yakahamishe maisha yangu kwenye viwango vingine.
yakahamisha maisha kwenye viwango
Nakataa kuwa wa kawaida baada ya ibada ya leo. Nakataa kuwa kama nilivyokuwa baada ya ibada ya leo.
ilivyokuwa.
Sema, Bwana Yesu, haya maneno yaninyanyue kutoka hapa nilipo, yanifanye kuwa mtu mkuu.
Bwana Yesu, haya maneno yanyanyue kutoka, nifanye kuwa mtu mkuu.
Kwa sababu ni namba moja mtu kupewa neno, na kitu kingine mtu kukubaliana na neno analopewa.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Mtu kukubaliana na neno analopewa. Biblia inasema kwenye kitabu cha Isaya mahali pengine anasema, ni nani anayeweza kusadiki habari tulizozileta, na mkono wa Bwana umefunuliwa kwa nani? Maana yake huyu atakaye sadiki habari tulizoleta ndio huyu ambaye mkono wa Mungu utafunuliwa kwake.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So it's very important to understand what we are dealing with. Very important. Na mioyo yetu kuwa na utayari wa kukubali Mungu anapotaka kutuinua. Mioyo yetu kuwa na utayari wa kukubali Mungu anapotaka kutuinua. Sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Moyo wangu itikia Mungu anachokitaka kwako
Moyo wangu itikia Mungu anachokitaka kwako zamu hii.
zamu hii. Hallelujah.
Amen.
I feel like simama juu kwa miguu yako. I want you to pray for your heart.
Oh, yes.
Let's take a little time to pray for our hearts. Biblia inasema hivi, mpanzi alitoka kwenda kupanda mbegu shambani mwake. Alafu anasema nyingine zilianguka kwenye miiba. Zile zenye miiba ziliota na zenyewe, lakini anasema zilisongwa na vitu vingi. Kwa hiyo hazikukua na kuzaa matunda. Na nyingine zilianguka kwenye mawe. Anasema hivyo zilizoanguka kwenye mawe ni mioyo ile ambayo iliposikia neno, ile neno likuchanganyika na imani. Kwa hiyo halikuota mizizi. Na ndege wakaja wakaling'oa. Ile neno halikuingia ndani. So I want you to pray for your heart. Kwamba ibada hii ya leo, hiki kilichotokea hapa leo, Mungu hawezi kumleta mtumishi wake tu alafu nikawa kama nilivyokuwa.
Yes.
No, Father, in the name of Jesus, I want my heart to accept your word.
Amen.
Baba, katika jina la Yesu, nataka moyo wangu ulikubali neno lako uliloliandaa kwangu jioni hii ya leo, mchana huu wa leo, asubuhi hii ya leo, katika jina la Yesu. Pray for your heart. Lift up your voice and pray for your heart. If you can speak in tongues, speak in other tongues. It's the best prayer to pray for your heart. Katura baya tandoza la biakata. Leshonza la bakatela tosha la dia. Help my heart to receive, Lord, in the name of Jesus. Help my heart to receive your word. Help my heart to receive your word. In the name of Jesus. Hallelujah.
Amen.
Sema moyo wangu utapokea neno lako Bwana.
Moyo wangu utapokea neno lako Bwana katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu. Moyo wangu utalipokea neno lako.
Moyo wangu utalipokea neno lako katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu. Moyo wangu utalipokea neno lako.
Moyo wangu utalipokea neno lako katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu. Nalitazama tunda kwangu.
Naitazama matunda kwangu.
Amen.
Amen.
Sit down now. Now I can preach. Nimejifunza maishani mwangu these days kutokufanya kitu kwa sababu tu ni mchungaji. Na kwa sababu tu I have a Sunday, I have to preach. No. We need to have visions. Yani hata unapokuja ibadani, you need to have vision.
Yes.
Why am I going to that church?
Yes.
Why I need this kind of pastor? Kwa nini naenda kwa pastor A na kwa nini sijaenda kwa Pastor Mwantumu?
Yes.
You must have vision. In the journey of the spirit, wengi hatupati matokeo kwa sababu hatuna maono humu ndani. Na mimi nasema pasipo maono watu wanaangamia. Wanashindwa kujizuia. Have vision.
Yes.
Have vision. Why am I listening to this kind of man of God? What are the results that I'm going to get? Kwa sababu maneno yoyote unayosikiliza, definitely in the end of the day yatakuletea matokeo fulani.
Amen.
Kama unasikia habari mbaya zitahuzunisha moyo. Umewahi kuona huko mahali una furaha na marafiki zako, you are enjoying time, your time, you are dancing, you are playing, and then all of a sudden unapokea simu ya shangazi yako, anakuambia mjomba wako uliyempenda sana amefariki. Unamuuliza shangazi amefariki saa ngapi? Hiyo saa hizi saa 10 jioni. Unamuuliza shangazi amefariki saa ngapi? Anakuambia amefariki tangu saa 12 asubuhi. Nilikuwa napata shida ya kukwambia. Lakini tangu saa asubuhi wewe ulikuwa na vibe lako, ulikuwa na furaha yako. Kwa hiyo kilichokuhuzunisha sio msiba wa mjomba, kwa sababu mjomba alikufa tangu asubuhi.
Yes.
Kilichokuhuzunisha ni the entrance of that word.
Yes.
Now maneno ya Mungu pia yanasema the entrance of thy word brings light.
Yes.
Zaburi anasema kufafanusha kwa neno lako kwatia nuru. Maana yake every time you are listening to the word of God, there is a level of light that gets into you.
Yes.
Now, it is the light that comprehends with darkness. Kwa hiyo giza lolote lililo kwenye maisha yako, giza linamsababisha mtu asione. Giza linamsababisha mtu asikue kwa kasi. Giza, kukiwa na giza huwezi kutembea kwa uhuru, si ndio?
Yes.
Kukiwa na giza huwezi kwenda kwa kasi.
Yes.
Kukiwa na giza huoni sawa sawa.
Yes.
Kukiwa na giza unaweza ukawa kuna vitu viko around lakini huwezi kuvishika wala kuvigusa.
Yes.
Kukiwa na giza unaweza ukapata ajali.
Kuwe na giza alafu sijui kama hapa ndio madhabahu inapoishia. Naweza nikajikuta nimejikwaa, nimeanguka. So what makes people fall in the world, kinachowafanya watu wakuu kuanguka kwenye uso wa nchi, kinachowafanya watu wakuu wapate ajali au watu wasifanikiwe kwenye maisha yao, wapate ajali za biashara, wapate ajali za ndoa, wapate ajali za mahusiano, kinachowafanya wapate hizo ajali ni the darkness in their life. Now here comes the word of God. Anasema hivi, kufafanusha kwa neno lako kwatia nuru. Kwa maana the person with the word of God will have enough light to enlighten his life. Na Biblia inasema hivi, nuru inang'aa gizani na wala giza halikuweza.
Yes.
Hakuna ushirikina wenye uwezo wa kumweza mtu aliyejaa neno la Bwana.
Amen.
Say this, I'm full of light.
Oh yes.
Say it loud, I'm full of light.
I'm full of light.
Say it again, I'm full of light.
I'm full of light.
Sema nimejaa nuru na wala giza haliwezi kuniweza.
Nimejaa nuru na wala giza haliwezi kuniweza.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
So nikawaambia mwanzoni wakati naanza kwamba ni muhimu, unataka kuwa mkuu au swala la kuwa mkuu halianzi na Mungu kwanza. It is the desire of God to make all of us great. But why are we not great? Ni matamanio ya Mungu kuwafanya watoto wake wote kuwa wakuu. Swali ni hili, kwa nini hawawi wakuu? Why? Why can they not become great? Ni matamanio ya Mungu kuwafanya wote wazima, wote tuwe na afya njema. Lakini kwa nini wote hatuwe na afya njema? Ni matamanio ya Mungu. Tena Biblia inasema wazi ya kwamba ni neema ya Mungu, nasi twaijua neema yake ya kwamba alikuwa maskini ili kwa umaskini wake sisi tuwe matajiri. So it is in the deposit of God, it is in the account of God, it is in the store of God to make his children rich. Why are we not rich? Yesu siku moja akawa anapita mahali fulani, akasikika mtu mmoja aliyekuwa anaombaomba na ni kipofu. Baada ya Yesu kupita, aliposikia kelele nyingi za watu, akauliza nini kinaendelea? Wakamwambia Yesu wa Nazareti anapita. Hakuendelea kusema hivi, jamani mnaweza mkaniunganisha na pale pale alipomwambia mwamba anapita hapo, pale pale Yesu unirehemu. Maana yake nini? I don't waste time when I realize it's my time for visitation.
Oh yes.
Kama najua anaweza kuinua, kama najua anaweza kuwafanya watu wakuu, I will seek him to make me great intentionally.
Amen.
Changamoto tulionayo, tunazuga, tunajifanya kama Mungu akipenda ataniinua, asiponipenda sawa, vyovyote atakavyoniweka. Hakuna cha vyovyote. Amesema nitakuwa kichwa na sio mkia. That's what I want.
Yes.
Amenifanya nitakuwa mkuu katika uso wa nchi. That's what I want.
Yes.
Hallelujah.
Amen.
Sema Bwana nifanye mimi mkuu sana.
Bwana nifanye mimi mkuu sana.
Zamani watu walikuwa na tabia ya kuniambia wakati niko Morogoro, walikuwa na tabia ya kuniambia, Pastor Tony, unajua unahubiri neno la Mungu vizuri sana, yani Mungu wewe anakupeleka mbali, wewe ni mtu mkubwa sana. Nilikuwa na tabia ya kuambia hivi, hapana, sio kama mimi ni special sana, ni neema tu ya Mungu. Baadaye nilipokuja kusoma neno la Mungu nikagundua Biblia inasema we are peculiar people, the chosen generation, the royal priesthood.
Yes. Yes.
Anasema tumewekwa ili tuonyeshe utukufu wake.
Yes.
Set aside. It is that verse that changed my thinking. Mahali pengine ukisoma Amplified Classic anasema hivi, we are a special kind of breed,
Yes.
a special people of God. Alafu ukiambia hivi, wewe ni ofisini kwako unaambia, unajua wewe ni special sana. Unasema hapana, mimi sio special, ni wa kawaida. Hakuna.
Yes.
Hakuna. Wakwambia wewe ni special, unaambia yeah, I am very special.
Amen.
Watch out what you say about yourself. Kwa nini watu wakwambia hivi hautafanikiwa, unaambia nishindwa? Because you know maneno yao yana impact. Kwa nini wakwambia wewe ni mtu mkuu unakataa? Oh, you didn't get what I'm saying. Watu wakwambia hivi, tuone kama utafanikiwa au utafanikiwa, unaambia shindwa, nitafanikiwa. Lakini wakwambia hivi, wewe ni special sana, unaanza kuzuru, unasema hapana, ni kawaida tu. Wakwambia watu wewe ni special sana, unaambia oh yeah, I know.
Yes.
I know.
Yes.
Wakwambia wewe ni tajiri sana, mwenzetu siku hizi unaambia yeah, I know. I know. That one I know.
Yes.
Wewe ni special sana, unaambia yeah, I know.
Yes.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah. Sema kwa sauti yako, mimi ni mtu mkuu na ninajua.
Amen. Mimi ni mtu mkuu na ninajua.
Sema hayo maneno, sema mimi ni mtu
Mimi ni mtu mkuu na ninajua.
Sizugi, sivungi, sijidaishi. No, ni mtu mkuu na ninajua.
Yes.
Hallelujah.
Amen.
Siponisikiliza mimi mjini, hamna mtu mwingine utaweza kumsikiliza, ni mimi tu.
Yes.
Labda na Pastor Elly siku hizi. Wakati tuko man, nikawa naambia bro, we have to put this in our mind. Moja ya sababu kwa nini hatutakiwi kufanya upumbavu kwenye uso wa nchi, because we don't want to disappoint people. Because this generation, nikawa namwambia, one of the reasons why huwezi kunikuta mimi kwenye mambo ya kipumbavu sio kwamba eti naomba, sio swala la maombi, ni swala la kutaka na kuamua. Kwa nini? Kwa sababu najiona kama nchi hii haina mtu mwingine kwenye kizazi hiki cha kumsikiliza isipokuwa mimi. So I don't want to disappoint them.
Yes. Yes.
So sifanyi ujinga kwa sababu eti ni mlokole unataka kwenda mbinguni. Naona nikifanya ujinga I will disappoint the whole generation.
Yes.
So there is a way I carry myself.
Amen.
There is a way I move myself.
Amen.
Huwezi kunikuta mimi kwenye machakaramu nakaa huko. Why? Because I have understood who I am. The way you carry yourself, it tells us ni kweli unautaka ukuu au unaongea mdomoni tu. The way you are moving around, the people you are hooking around with. Siku moja alitokea dada mmoja, akamwambia, alikuwa anamwambia mke wangu, mume wako amenitongoza. You know, when you are a young preacher, you encounter of all these things. Nikamwambia mke wangu hivi, let's say ni kweli nimemtongoza. Tuanzie hapo. Nisikatae kwanza. Tuanzie kwenye worst case scenario. Let's say nimemtongoza. Haya, naomba ujipime wewe, neka na wewe hapa ndani. Akili yako, the way you carry yourself, alafu mpime na yeye, alafu uone is she your type and is she my type? Yani mimi kwa unavyoniona, I can hook around with this kind of brain. At least hata kama mnanisingizia nimetongoza mtu, basi nisingizieni vitu vya maana. Because there is a way I carry myself. There are kind of women I will never even greet.
Yes.
Sio dharau wala sio matusi. It's understanding your level. Do you know jeshini? Jeshini kuna watu na kitu kinaitwa military mess au police mess. Eneo ambalo kuna watu wa jeshini, kambi ya jeshi, wanaenda pale kupata bia, kupata soda, kupata vyakula. Mnafahamu hizo?
Yes.
Do you know jeshini, kambini, the military mess, mabregedia na watu wenye vyeo hawaruhusiwi kunywa baa moja na watu wasio na vyeo. It is a principle of an army. Why? Kwa sababu vipi brigedia akalewa? Mnamuinuaje hapo? This is the reason why Solomon anaonywa na mama yake, anaambiwa hivi, vilevi haviwafai wafalme. Maanake kuna aina ya maisha wafalme. If you know you are a king, or you are a king to be made, or you are becoming a king, there is a way, there are things you cannot hook up yourself with.
Yes.
Biblia imeandika wazi, mpe kilevi masikini ili asahau tabu zake. So every moment you are drinking, you should know. Hata kama una hela, you should know. Una hela ila ni masikini mwenye hela. Kuna tajiri ambaye hana hela na kuna masikini ambaye mwenye hela. Haujaelewa ninachokisema. Ndio kile nakwambia, kuna tajiri ambaye hana hela na kuna masikini mwenye hela. Angalia mfano huu. Watu watatu. Tuchukulie mfano rais. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akienda mahali, alafu kuna mtu akatokea anajisikia kumpa tunzo, kumtunza, au amecheza au amefanya kitu kizuri, anatoa hela yake mfukoni hivi, anahesabu, anageuka. Unaelewa anachokisema?
Yes.
Anageuka, anaangalia, anasema hivi, naomba milioni 1. Ni tajiri ambaye hana kesho wakati huo, ila kule nyuma ni maskini wenye hela za tajiri. Mwae kuona kiongozi. Juzi nilikuwa namwangalia katibu mwenezi wa Chama cha Mapinduzi huyu mpya, Mheshimiwa Paul Makonda. Alikuwa ameenda kanda ya ziwa kule. Mama mmoja alitokea anasema hivi, ng'ombe zangu zimefanya hivi, zimefanya hivi. Unajua alichokisema? Anasema nataka hapa tumlipe huyu mama apate ng'ombe zake sasa hivi. Mwenyekiti unasemaje, unatoa ng'ombe ngapi? Fulani unatoa ng'ombe ngapi? He didn't have the money to give the woman all the money. Lakini angalia, fulani, fulani, fulani ni tajiri ambaye hakuwa na hela. Ndio maana sasa hivi umaskini wa mtu maskini utamwangamiza. Kiingereza anasema hivi, utajiri wa mtu tajiri ni mji wake wa nguvu. Hiyo ni methali. Anasema the wealth of a rich man, The wealth of a rich man. Manake there is a rich man and there is a wealth of the rich man. These two things are different. The wealth of the rich man. Kwa naweza nikawa mkuu niliyeko ninayekaa kwenye udogo. Haujaelewa ninachokisema. Nasema hivi, naweza nikawa mkuu ambaye bado napanga nyumba, lakini mkuu. There is a seed of greatness in me.
Yes.
Kwa hiyo mazingira ninayokaa au mazingira niliyopo haya define kilichoko ndani yangu.
Yes.
Ndio maana nasema mtu akiwa ndani ya Kristo. Haleluya.
Amen.
Bwana, mnaelewa ninachokisema au naimba tu hapa? Naona kama najihubiria mwenyewe, ila fresh hata kama najihubiria mwenyewe. Ndio maneno yenyewe ya kujihubiria haya. Anasema mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya. Si kuna vitu viwili anasema hapo, mtu na kiumbe.
Yes.
Kwa hiyo bado ni mtu, ila mtu huyu ni kiumbe kingine.
Yes.
Oh boy. Are you listening to what I'm saying?
Yes.
Mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya. Anasema ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Kwa hiyo mtu aliye nje ya Kristo na yeye ni kiumbe, ila ya kale yake bado anamwandama. Differentiate those two. Mtu akiwa ni mtu, ila yule mtu akishaingia ndani ya Kristo anaacha kuwa mtu, anakuwa kiumbe ambacho ukuu ni staili yake.
Oh yes.
Haleluya.
Amen.
Mambo ya udogo hayatamuandama tena.
Amen.
Bartimayo anaita Yesu ni rehemu. Yesu anasema mleteni. Walipomleta pale, Yesu akaanza kusema hivi, nakuona mimi ni nabii wa kimataifa. Haleluya. Nakuona unateseka kwenye hali ya upofu. Ninaamuru na kukemea macho, funguka. Yesu alimuuliza, unataka nikufanyie nini? Najua huoni. Lakini pia kitu kingine ambacho nakijua, umekaa barabarani unaombaomba. So I don't know what you want now. Tell me what do you want? Unataka nikufanyie nini? It's very dangerous kudhania kwamba Mungu anajua ninayoyapitia. Kwa hiyo Mungu anajua, atanisaidia tu, anajua. Bwana yeye anajua. Haikoko hivyo. Haikoko hivyo. Show intentionally. Kwa hiyo hatua ya kwanza ya kuendea ukuu tunaoutafuta au tunaoutaka ni kutaka, ni kumwambia Mungu, najua ndani yako unaweza kunifanya mimi kuwa mtu mkuu, na najua I'm destined to be great.
Amen.
Now I want to be great.
Yes.
Hallelujah.
Amen.
One thing I know for sure, I will never go down. Say, I will never go down.
I will never go down.
My way is upward and forward only.
My way
Say, I'm too special.
too special.
God cares for me. Imagine ujumbe kama huu unaitwa The Making of Great Men, na mtu yuko ibadani na ametajiwa kabisa kichwa cha somo cha leo kinaitwa Making of Great Men, au kutengeneza watu wakuu, ndio kichwa cha somo, na bado amekaa pale na analala. Sijui unaelewa ninachokisema? I thought baada ya hii topic tu penyewe, yani hii somo tu lilitakiwa limfanye mtu awe excited enough to say, now this is my time I was waiting for. Nimekaa kwenye unyonge muda mrefu, nimekaa kwenye udogo muda mrefu, let this word transform my life.
Amen.
Sijajua nimekuja hapa kwa ajili ya nani, lakini ninachojua katika jina la Yesu, mchana huu wa leo kuna mtu Bwana anamfanya kuwa mkuu kwenye maisha yake.
Yes. Amen. Amen.
Kuna mtu Bwana anamfanya kuwa mkuu kwenye kizazi chake.
Amen.
Kuna mtu Bwana anamfanya kuwa mkuu kwenye biashara yake. Kuna mtu Bwana anamfanya kuwa mkuu kwenye maisha yake.
Amen. Amen.
Katika jina la Yesu.
Amen.
Kama ni wewe sema amina kubwa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Anasema hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya. Amekuwa kiumbe kipya. Kwenye ukoo wetu sisi hakuwahi kutokea mtu mkuu, lakini sasa nimekuwa ndani ya Kristo, nimekuwa kiumbe kipya, naweza kuwa lolote saa yoyote, kitu ambacho watoto wa mama yangu hawawezi kuwa.
Yes. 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 Yes.
Mimi now I'm in position to become.
Amen.
Niko kwenye nafasi kabisa. There is a chance of me becoming something great.
Yes.
Do you know? Watoto wote duniani, watoto wote duniani wamezaliwa wakiwa mashujaa, wamezaliwa wakiwa bold, ila ni wazazi na jamii inayowazunguka ndio ndani yao wana install fear. This is the reason why Mungu akujalia akupe hela wasomeshe watoto wako shule zinazoeleweka
Amen.
kule wanakosoma wazungu.
Yes.
Nawaambia mimi, sio masifa kuwasomesha watoto wako shule za gharama. Jamani, Hivi unajua product inayotokea kwenye zile shule ni tofauti kabisa na product za nyungu ya mawe shule ya msingi. The reasoning capacity, the way those children think. Kuna tu vitu vitu. Kitoto changu cha miaka 4 kinaniongelesha mpaka unasema hivi, Kuna wakati mama yao anakaaga pembeni, anasema, toka nenda kaongea na babako hayo. Maana anaona katoto kanahoji maswali magumu. Juzi nimefululiza safari pa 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 pa. Kakubwa kakanipigia simu, akaniambia, Dad, I just want you to know you have a family at home. We miss you, no? We miss you. So find a way to come back. Kaambia acha kunizingua. Anasema, no, I mean it. Jana niwaambia Pastor Eli. Oh, what did I tell you? Niambia hivi. I'm thinking asubuhi nije na watoto kwa sababu naona nitakosa muda wa kuwa nao. Kwa sababu it was supposed to be leo asubuhi at least niwe nao, niende nao kwenye breakfast mahali. There is a place every Sunday I take them for breakfast. Niende nao tukapate breakfast, tuongee kidogo, tubadilishane mawazo, alafu then they come back home. And sasa I have to be here to preach. Sometimes these are the sacrifice that we enter for the gospel. Sasa nataka kuwanyanyua kwa mama wanaenda kusuka. Jamani, ni wakati wa injili, ni Jumapili leo hii, ni siku ya Bwana. The way they reason, the way they think. Unaona kabisa hawa watu wanazungumza, yani hivi vitu vinazungumza kutokea level nyingine ya maisha. Mpaka nawaza kwa akili nilionayo saa hizi, ndio mimi ningesoma shule anayosoma mtoto wangu saa hizi, nakwambia rais wa Marekani angekuwa mshirika wangu kanisani. Lakini I still have time. I still have time. See, when you sit down and you see ambassador of the United States of America amekaa pale, ambassador of France amekaa pale, ambassador sio wapi amekaa pale, wamekaa pale row ya kwanza bam, and then unakaa pale upande wa huku, unaona the president of the United Republic of Tanzania amekaa pale.
Yes.
You understand what I'm saying?
Yes.
And then nyuma ya viti vyao unamwona waziri, yani unaona waziri amekaa pale, waziri amekaa pale.
Yes. Yes.
That's the way I think.
Amen.
That's the way I think. So you need to know, nikienda kuomba mbele za Mungu naenda kuomba nini? Baba, katika jina la Yesu, nimechoka kuwahudumia watu wa kawaida. In my church, bring seniors of this nation.
Yes.
Sasa utaniambia hivi, mtumishi, kwa hiyo ina maana hao wengine sio watu? Ni watu na wana wachungaji wao. Haleluya. Kwani na mimi ndo mchungaji mjini peke yangu? Hao wengine nimewachia watumishi wa Mungu wengine, eti baba. Hao wengine tumewachia watumishi wengine. Kwa nini nichukue watu wote? Nimeitiwa watu wakuu. Biblia inasema unamuona mtu mwenye bidii hatasimama mbele ya watu wasio na cheo.
Amen.
Kwa hiyo ukimwona mtu yeyote mwenye bidii, maana yake watu walioko karibu nao, aliosimama nao, hao watu lazima wawe na cheo.
Yes.
Watu wa Mungu, mimi najijua nina bidii.
Amen. Yes.
Kwa maana hiyo nimesimama mbele yako.
Yes.
Wewe ni lazima uwe na cheo.
Amen.
Nasema ni lazima uwe na cheo.
Amen.
Sema kwa jina la Yesu, sitakuwa wa kawaida.
Kwa jina la Yesu. Sitakuwa wa kawaida.
Nakataa kuwa wa kawaida.
Nakataa kuwa wa kawaida.
Hata kama naanza kwa udogo, hata kama nimeanza kwa udogo, sema nitaishia kuwa mkubwa.
Hata kama nitaishia kuwa
Sema nilipoanzia sio nitakapoishia. Sema nilipoanzia sio nitakapoishia.
sio nitakapoishia.
Haleluya.
Amen.
Tena mumshukuru Mungu, nyinyi mmeanza ibada gorofani. Haleluya.
Amen.
Maana yake kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, yani kama ambavyo tunapandaga kuja ibadani, ndivyo ambavyo tutapanda kwenye maisha yetu siku zote.
Yes. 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 Amen.
Yaani kila unapopanda ile ngazi unasema hapa naupandia ukuu kwa jina la Yesu. Naupandia ukuu wangu kwa jina la Yesu. Ninapanda kwenda kutengenezwa kuwa mkuu kwa jina la Yesu. I will never become less than that.
Yes.
I will never, never become less than that. I was telling Pastor Elly wakati tuko Mbeya, nikamwambia sir, this is the only reason you should be excited. Because Mungu hana mtu mwingine Tanzania. Sasa wewe inawezekana ukawaza ukasema Mungu anao watu wengi. Lakini as for me, nawaza kama Elia. Yaani Elia ibidi Mungu amwambie. Jamaa alikuwa anajicarry himself.
Unajua jamaa alikuwa anajibeba mjini, anajiona kama Mungu hana mwingine isipokuwa mimi tu. Mungu akamwambia, bro, wako wengine 400. But what a mentality.
Yes.
What a mentality. Anamwambia Mungu, nimebaki mimi tu mjini. What a mentality. What a way of thinking. No wonder he took upon himself kushughulika na waadui wa Mungu. Akasema hawa wachinji Mungu wala wachinji malaika, nachinja mwenyewe. Nikusanyeni manabii wabaya hapa, nitachinja mmoja baada ya mwingine, 600 wote. Baba alikuwa ananyoka. He took upon himself. Why? The way he was thinking upon himself.
Yes.
Lakini wewe ukijiona, unasema Mungu asiponiinua mimi sawa, atainua mtu mwingine. Kale kawimbo kana ukileta mchezo kwa Yesu ana watu. Mimi nilikakataa. Nikasema siwezi kuleta mchezo kwa Yesu kwa sababu hana mwingine. Ana mimi tu. Ana mimi tu. Ana mimi tu. Sema Yesu ana mimi tu mjini.
Yesu ana mimi.
Sema hapa mjini Yesu ana mimi tu.
Hapa mjini Yesu ana mimi.
Kwa hiyo siwezi kuchezea maisha yangu. Siwezi kuchezea wokovu wangu. Siwezi kuchezea kazi Mungu aliyonipa. Siwezi kuchezea maisha yangu. Mungu ana mimi tu.
Mungu ana mimi tu.
The reason why I pray, sir, the reason why I fast, the reason why I carry myself with honor, the reason why I don't do nonsense in the street is because I see them myself that way.
Yes.
Mimi najijua. Nilikuwa mkorofi na ovyo sana. Kama Mungu angekuwa ana watu wengine, asingeniokoa.
Yes.
Hujaelewa ninachokisema. Kama Mungu angekuwa na mapaulo wengi, kulikuwa kuna haja gani ya kumwokoa Paulo? You should understand.
Yes.
Ndani ya Paulo kulikuwa na kitu ambacho Paulo anasema hivi, Mungu aliyenitenga tangu kuumbwa kwa misingi ya ulimwengu. So mnamuona Paulo analitesa kanisa, lakini ndani yake ana mbegu ya utume wa mataifa.
Yes.
So no matter where we are now, ndani yetu umewekwa mbegu ya ukuu.
Amen.
Sema lazima nitakuwa mkuu kama Bwana alivyosema.
Lazima nitakuwa kama Bwana alivyosema.
Kwa nini Mungu asiniache kwenye ulevi huko? Kwa nini asiniache kwenye uzinzi huko? Kwa nini asiniache kwenye upumbavu ndio nafanya zamani huko? Kwa nini ilimlazimu aniokoe? Kwa nini asiwatumia hao waliokuwepo kwenye wokovu kabla yangu? That's the only question you should ask. Walikuwepo wetu wa marika yetu waliookoka enzi zile.
Yes.
Kwa nini Bwana asiwatumia hao? He had to make sure I am saved. After being saved, he gives me anointing.
Yes.
Alafu anitumie mimi. Akawaacha wale anitumie mimi. Alafu niambie eti mimi nitakuwa mtu mdogo. We, haiwezekani. Tanzania mpaka vijiji vyake itanijua.
Yes.
Afrika itanijua.
Yes.
Ulimwengu utanijua.
Yes.
Sijaitiwa mambo madogo.
Yes.
Nimeitiwa ukuu kwa jina la Yesu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Jione, kwa nini Mungu asimlete mtu mwingine DLC?
Yes.
Kwa nini Mungu asimlete mtu mwingine hapa kunyanyua utumishi wa huyu mtumishi? Kwa nini Mungu akubariki wewe na utumishi wake?
Yes.
Amekuleta wewe hapa kwa sababu anajua kwa wewe mtumishi huyu ataenda mbali.
Amen.
Kwamba Mungu ataniinua mimi kuieneza injili hii.
Amen.
Kama imebariki maisha yangu, itabariki na maisha ya wengine.
Amen.
I will take this man of God far.
Yes.
Mjini watu wako watu wengi. Wengi wanafuatilia kwenye mtandao. Wengi wanamuona TikTok. Wengi wanamuona Instagram. Kwa nini mimi niliwekewa msukumo wa kuja? Hata kama watakuja wengine, kwa nini mimi nilianza wa kwanza kuja? Why? Kwa nini mimi niko karibu na huyu mtumishi?
Yes.
Kwa nini namjua?
Yes.
Nimwambia mtu mmoja hivi, I don't give my number easily. It's very hard to get my number. Even when you get it, you will call until you pray. Cheche huyo hapa. Muulize mara mwisho lini nilipokea simu yake. He is around me when I call him. When he's not around, we are not talking. Wakati tunakuja njiani namwambia hivi, everyone should see it's a privilege to be close to the man of God. It's a privilege. Sio majivuno wala majigambo, no. We know what we carry. Asiyejua amebeba nini ndo anaongea kwa uoga uoga. Ujasiri huu tulionao, ujasiri huu tulionao ni kwa sababu tunajua kilichoko ndani yetu. Ushawahi kukutana na mtu mwenye mapepo wewe? Mbele ya kadamnasi, na unaona kabisa ni mchungaji wa watu, watu wanamheshimu na kuna watu wengi, lakini anamfuata mchungaji anambia nitakupiga. Nini pepo? What is in them? They make them react. What is in you kinakufanya ufanye nini? Kilichoko ndani yako kinakufanya ufanye nini? Kristo aliyoko ndani yako anakusukuma ufanye nini? Kwa nini nayasema haya? Kwa sababu it is the truth of the wise man when he said, great men and women are made by words.
Wangapi ni waamini wa Biblia, wanaiamini Biblia kwamba yaliyoandikwa mle ndani ni ya kweli? Achana na kwamba umesoma Sunday school, kwa hiyo umekuwa Mkristo, kwa hiyo imebidi tu, yaani imebidi tu uamini sana, una namna uzama mama yako alikuwa Mkristo. Wangapi wanaamini yaliyoandikwa kwenye Biblia ni ya kweli? Yaani habari za kwenye Biblia zote ni za kweli. Do you know, ulimwona yule mzungu aliyekuwa kanisani Alhamisi? Yule jamaa anamiliki kampuni ambalo linafanya research yani kampuni lake linafanya kazi ya kuprove the Bible scientifically all the way from Germany. Anasema hivi, he knows more than 7 languages and one of them is Swahili. Now Mungu anasema Mungu alimtuma aje Tanzania. And then alipokuwa akimtuma aje Tanzania, God made him to see me kwenye mitandao. And then anasema hivi, for 3 months consecutively I've been following you and asking God. Anasema it took another prophet in German to tell him, Mungu amekwambia uende Tanzania and he has placed his angel there. Why are you not there? So he came to Tanzania, akaenda Singida, akafanya miradi yake huko, and then akaja Dar es Salaam kulitafuta. As a man of God, I was looking for, nilikuwa natafuta watumishi wa Mungu wenye kuifunua Biblia kama ilivyo bila kuchanganya na mambo kutokea Afrika. Now, mimi nina shirika maalum ambalo lina uwekezaji wa billions of dollars. Wenyewe wanachokifanya, wanafanya research ya, yani he's come from very well family in Germany. Kwa moja ya mahela mengi walionayo, yani wamejisikia tu raha kwamba waichunguze Biblia kisayansi. Ni mradi wa baba yake, yeye ndo anakusimamia. Sasa wameniletea saa ya gold ambayo ni kilo moja kasoro. You can't wear it, you just have to put it as a museum. As a gift. As a gift of saying God is seeing what you are doing.
Yes.
Anasema, if we saw you from Germany, understand the world is watching. Nikamwambia, I didn't know that you are watching us there. But if you are watching us, we are going to add more fire.
Oh yes.
Now, why did I tell you that? Nilikuwa nataka nikwambie hivi, duniani watu wameprove scientifically what is spoken in the Bible, scientifically proven. Archaeologists na watu wa archives mbalimbali wanaweza kuprove kwamba kweli kwenye bahari ya Shamu kuliwahi kutokeaga njia na kuna vyuma vimekutwa kule chini.
Yes.
Na ndio maana mpaka leo, pamoja na kwamba kuna dini nyingi duniani, but they cannot argue the fact that Mungu alikuwa na taifa lake Misri na akalipeleka Israeli pale ilipo.
Yes.
Ukishakubaliana na huo ukweli, utaniuliza swali, walifikaje? Ukikubaliana na huo ukweli, utakubaliana na ukweli kwamba bahari iligawanywa. Iligawanyikaje? The word of the Lord.
Yes.
Kwa sababu hawakwenda na ndege kule. They walked. Mataifa yanayotajwa kwenye Biblia, Ashuru, Syria, yapo mpaka leo. So nimeuliza, nani anafahamu kwamba Biblia ni kweli? Unaamini Biblia ni kweli?
Yes.
Nione tena mkono wako kama unaamini Biblia ni kweli.
Yes.
Sikunyosheshi mkono for fashion, nataka ujihakikishie una hakika kwamba Biblia ni kitu cha kweli.
Amen.
Now, fuatilia kutoka kwenye Biblia watu wote walioinuliwa na Mungu aliwainuaje? How did God make them great? Then you will discover watu kama kina Yefta, watu kama kina Gideon ambao walikuwa ni wadogo na wanatoka kwenye familia za kimaskini. Anakutwa na malaika, anasema, Gideoni, wewe uliye shujaa, amka wewe uliye shujaa. Gideon anasema hivi, kama mimi ningekuwa shujaa na kama Mungu angekuwa anatujali, haya yanayotupata yasingetupata. Alafu anauliza, anasema, yako wapi matendo waliotuhadisia baba zetu zamani? Alafu malaika anamwambia hivi, enenda zako kwa uwezo huo huo. Uwezo gani? Uwezo wa kuhoji. Yako wapi matendo? Yani in your mind unasema hivi, where is God of Elijah?
Yes.
Where is God of Moses?
Yes.
Aliyegawanyaga bahari ya Shamu. I want to see him here.
Yes.
That's the revelation behind that question. Alipouliza hivi, yako wapi matendo waliotuhadisia baba zetu zamani? Malaika anajibuje? Anasema nenda na uwezo huo huo. Uwezo gani? Wa kuuliza yako wapi matendo? Matendo ya wanawake waliokuwa matasa wakazaa.
Yes.
We want to see them in our generation.
Aliyeinua wanyonge kutoka mavumbini akawaketisha na wakuu, aliyewatoa wanyonge kutoka jaani akawapa heshima ya ufalme.
Yes. Yes. Yes.
Yako wapi yale matendo ya Mungu aliyewaita watoto wadogo kama kina Samuel akaanza kusema nao neno lake?
Yes.
Yako wapi yale matendo ya Mungu aliyemfanya mtu anyanyue mkono bahari ikagawanyika? Yako wapi yale matendo ya watu waliozunguka ukuta kwa siku 7 na ukuta ukaporomoka bila kusukumwa na kitu chochote? Yako wapi hayo matendo?
Amen.
Manake, my sister, you start from there. You start from there. And you say, Father, kama waliozunguka hawakutumia ukuta, hawakutumia magogo kuangusha ukuta, hawakutumia mabuldoza kuangusha ukuta, hawakutumia maskyscraper kuangusha, hawakutumia mabomu kuangusha ukuta, walizunguka na kwa kelele zao ukuta utaanguka. Unakaa kwenye prayer room yako, unasema, Jehova, uko wapi? Mungu uliangusha kuta. Kuna ukuta umekaa mbele yangu, unazuia biashara yangu isiende, unazuia cheo changu kisitokee. Baba, bomoa huo ukuta, bomoa huo ukuta, bomoa huo ukuta. The next time inakwenda kutokea kama ukuta ulioanguka kwenye kipindi cha Yoshua, unaanguka na kwako pia.
Amen.
That's how great men are made. That's how great men are made. Kwa matendo tuliyohadisiwa na baba zetu. So when the preacher comes on the pulpit, mtumishi wa Mungu anaposimama kwenye madhabahu, anachokifanya anayahadithia matendo, ili wewe muumini useme hivi, yako wapi haya matendo anayosema mtumishi? Mbona kama pastor anatuchelewesha? We want to pray now, we want to pray. Mbona kama pastor anatuchelewesha? Yako wapi hayo matendo ya wanawake ambao walikataliwa kuingia kwenye chumba cha mfalme, japokuwa mfalme alikuwa ni mume wake, lakini alimkatalia asiingie. Yule mama hakupiga yowe, hakwenda kwa baba mke kusemelea kesi yoyote. Mama aliagiza familia yake yote iombe kwa siku 3. Walipoomba kwa siku 3, anatokea mbele ya mfalme. Mfalme anauliza, unataka nini malkia? Hata nusu ya ufalme nitakupa. Haleluya.
Amen.
Hata nusu ya ufalme nitakupa. Do you know the interpretation of that? Mfalme anaposema hata nusu ya ufalme nitakupa, maana yake mfalme ametekwa. A kingdom cannot be divided. Kingdom can never be divided unless the king is under siege.
Yes.
Maana yake mfalme alikuwa amesikiwa mjegejo rohoni. Sema mjegejo. Amesikiwa mashina ya malaika. Anaambiwa unaachia ufalme uachie. Mwanamke amepinda mgongo wake kwa siku 3, hali hanywi. Nikiwa Tunduma, mke wangu ananitumia picha, amekata nywele zake zote. Ananiambia kuna kitu nahangaika nacho rohoni. I will remove my fashion, I will remove my makeup for 30 days. I'm going into prayer. There is something I'm looking for. Nimetoka Mwanza, nimerudi, hajafika hata siku ya 7. Ananiambia I have seen the breakthrough already. Lakini siishii hapa. I have seen the breakthrough, but I'm not ending up here. I have seen the breakthrough, but I'm not ending up here. Women who pray. Anasema kwenye kitabu cha Waebrania, wanawake waliwapata wafu wao. Huku kwetu watoto wakipata tu kifafa, wakishtuka tu kidogo, tunamkimbilia dokta. Badala ya kumlaza mtoto kitandani kwanza na kusema in the name of Jesus, devil remove your hand upon my child. Ondoa mkono wako kwa mtoto wangu. Sisi tunalia, tunapigia simu shangazi. Shangazi, mtoto anatetemeka. I don't know if I'm preaching here. I don't know if I'm talking to you here. Mzee, labda nawapa watu wako dozi nzito sana waja. Mnaelewa ninachokisema?
Yes.
Oya, au mnashangaa nani oversize suit yangu? Achana nayo. Mimi niko rohoni mtu wa Mungu. Great men and women are made by words. Yale matendo Mungu anayotuhadithia, yale maneno watumishi wanayotuambia, hayo ndio yanatengeneza mtu ndani yako. Unasema I wanna be like Esther of my generation.
Yes.
The Esther of my generation is not to be born.
Yes.
Kings will open doors for me.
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 Yes.
Nasema kings will open doors for us.
Amen.
Kings will open doors for us.
Amen.
Kings will open doors for us.
Amen.
I don't know this is for you, but kings are going to open doors for you.
Amen.
Directors of companies are going to open doors for you.
Amen.
Men that people are seeking, some of us, they seek us.
I will never be small. I say I will never be small.
I will never be small.
I say I will never be small.
I will never be small.
Say, I say I will never be small.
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 Sema, kings are opening their doors for me.
Open their doors for me. Yes.
Unaamua tu kunyooka siku zako tatu. Umeapply kazi we, umeuliza kuhusu promotion yako we, watu hawakupi promotion. Do you think wewe ndio unaitaka hiyo promotion? Biblia inasema ni Mungu ndiye mwenye kutaka na kupenda ndani yetu.
Yes.
So anything we desire, it is not us, it is God within us. Ndio anataka hicho cheo.
Yes. Yes.
Mungu aliyeko ndani yetu ndio anataka kujenga hiyo nyumba.
Yes.
Mungu aliyeko ndani yetu ndio anautaka huo ukuu. Hallelujah.
Amen.
Do you know it is so easy to influence people when you are great than when you are small?
Yes.
So tunapowaambia hapa Mungu anataka muwe wakuu, si kwa sababu tunapenda hela. Kuna wengine hapa, baadhi ya marafiki zenu ni wapagani, hawamjui Mungu. But they will only come to church when they see your testimony.
Oh yes.
Have you ever wondered why the Bible says Yesu akawaambia wanafunzi wake msitoke Yerusalemu? Anawaonya wasitoke. Maana yake nini? A powerless disciple is a noise maker. A powerless disciple is just a pauper. Hauna tofauti na kasuku. You are just imitating words, but you don't mean those words. Unamjua kasuku akiwa anaongea? Ukisema Bwana Yesu asifiwe, kasuku anasema Bwana Yesu asifiwe. A powerless disciple. I was in Mwanza yesterday. Nikamwambia Pastor Goodluck Clara. Nikamwambia, sir, do you know that right now teknolojia imesogea, tumeingia kwenye kipindi cha AI, artificial intelligence. Do you know kuna makanisa tayari Ujerumani yanahubiriwa na artificial intelligence? Mnaingia kanisani, inawekwa tape, leo hii ujumbe ni kutiwa moyo, anakutajia maandiko ya kutia moyo pale, mnakaa mnaandika notes. Nikamwambia pastor, the only difference kitakachotofautisha sisi na AI sio muondoko wa sauti kwamba haleluya Bwana anasema. What will bring difference is the power of God behind those words. Understand it. Nimeanzia kwenye madhabahu ili usije ukasema wachungaji wanajitetea. Kwa hata sisi tuna wajibu wa kuitafuta nguvu ya Mungu, tuione, tufanye kuwa wakuu. Sasa imagine wewe uliye banker. Do you know sasa hivi pale Mlimani City kuna mashine ya kudeposit hela. Sio ya kuwithdraw, ya kudeposit.
Yes.
Maana yake sihitaji kuandika chochote mahali popote. Maana yake nini? Kila unapoiona mashine ya kudeposit hela ya CRDB, maana yake kuna teller mmoja amepoteza kazi.
Yes.
Kuna bank teller mmoja amepoteza kazi. And you are there as a banker. And you say, I don't need to pray, my pass mark were very good. Mimi, I went at Marian Girls Secondary School, and I went at Kilakala. I studied at special schools, and in my university student and my university degree, I took it. You took it. Then we took you too. It's like we are joking, but we mean it. We mean it. Yawaze hayo mtu wa Mungu.
Yes.
Yatafakari hayo. Kama hatutatumia nguvu ya Mungu kuwa wakuu, now give it power. Pe nguvu kidogo. Nimehubiri sana baba wiki hii, nisaidie tu mtumishi wangu. Na nina wiki nyingine nzima ya kuhubiri wiki ijayo. Why? Because nchi hii Mungu ana mimi tu. Na wewe upo. That's the mentality, man. And we say that mercilessly. Yaani ukiyasema hayo humwazi mwingine. Yaani you be very selfish. You see, kwani nikwambie kitu. Swala la meza inapoandaliwa, ukisoma Biblia kwenye kitabu cha Zaburi ya 23, hajasema waandaa meza mbele yetu. Anasema waandaa meza mbele yangu.
Machoni pa watesi wangu umenipaka, sio umetupaka, umenipaka mafuta kichwani kwangu, na kikombe changu, sio kikombe chetu, kikombe changu kinafurika. Kwa hiyo nyinyi kama mmeamua kukanyamaza kimya, mtajijua, ila kuhusu mimi, amenipaka mafuta kichwani kwangu na kikombe changu kinafurika. Kama na wewe kwako kinafurika, nisikie amina. Hamnaga Bwana ndiye mchungaji wetu, hatapungukiwa na Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Katika malisho ya majani mabichi sio utulaza. Tulazwa wii pale, analaza mwenyewe pale. Nasema hiyo biashara ni ya kwako, au wateja ni wa kwako. Haleluya. Kuanzia Jumatatu ya kesho ukiingia mtaani, nenda kama mtu ambaye Mungu amekuweka wewe peke yako. Haleluya. Nasema nenda kama Mungu amekuweka wewe peke yako Tanzania. Haleluya. Baba, Mungu hainui watu wawili mara moja. Nchi nzima ya kina Abraham, God only brought Abraham out.
Yes.
Anamwambia toka wewe, sio toka nyinyi, toka wewe. Moses, he had to separate him. Amtoe kabisa Misri, ampeleke Midiani.
Yes.
Mmekaa hapo sasa, ninawaachia na wengine ili angalau na wenyewe hapa hakuna cha angalau. Hebu shika hapo juu. Fanya hivi. Kuna mtu yote unamshika hapo juu? Kuna kitu tena kigonga hapo juu? Mgeukie mwambie hivyo ndivyo ilivyo kwenye mambo ya hukumu. Top is empty.
Talk with him.
There is no one there. Kuna mtu anamshika hapo juu? Maana yake all of us we can be on top.
Yes.
Hakuna kuzuiana wala hakuna kungojana. Kwamba natamani nakusubiria mwanangu, njoo na wewe kidogo, njoo na. Siku moja nilimwambia Pastor Elly, Mungu ameniambia, tell your brother, that was last year, eh? Last year. Tell your brother. Actually, I called him from Morogoro. Nikwambia uje kule, si ndio? Millennium Tower. Last year. Nikamwambia hivi, Mungu ameniambia, tell your brother, I'm about to make him great because I don't want you to be alone there. That was last year. Before everybody knew him. Nikamwambia, bro, jiandae, 2023, God is going to make you very great. The whole nation will know you. And God is doing this because he doesn't want to hapo juu. Niwe peke yangu. Alafu nikamwambia neno la kumalizia, nikamwambia hivi, but if you are interested. Je, kuona unamtoa ndugu yako kijijini, unamleta asome mjini, alafu anaishia kuwa muuni, anaishia kuwa mlevi. Hamjawahi kuwasaidia nyinyi ndugu zenu ambao mmewatoa vijijini, waje wauze duka, anaishia kukuibia wewe mwenyewe. Anafanya mautumbo. Unafanyaje? Unamrudisha kijijini. Mgeukie nakwambia top is empty. But if you are interested, everybody can be great. Mwambie nako, everybody can be great, including you. But if you are interested, it's not up to God. It's up to your interest. Are you interested? Are you interested to be great?
Yes.
I'm asking, are you interested to be great?
Yes.
Pastor, ndio kuisha saa ngapi? Maana hapa naweza nikaenda saa nyingine. Maana bado sijaanza kusoma mistari hapo juu. Yaani hapo bado sijaanza kuhubiri ujumbe wenyewe. Kwa sababu sijaanza kufundisha kwamba kwa nini nakwambia usome kitabu cha Wakorinto au tumekichambua kitabu. Bado hatujaanza kukichambua. Yaani mpaka dakika hii hatujaanza kuchambua Wakorinto. Zile kama mnaanza kuumwa njaa. Ange unajua kambi za kutengeneza wakuu watu wasikiagi njaa. Sasa sijajua huko. Sasa mtumishi kwa kweli tulifurahia neno lakini amezidi. Amehubiri masaa mengi sana. Hapana. Hatujamzoea pastor wetu anahubiri kidogo. Wewe kwenda wewe. Nahubiri sasa afa utakufa. Haleluya. Sema mimi ni mtu mkuu sana mjini. Ni ngumu sana kunizima. Sema kwa sauti yako yote, ni ngumu sana kunizima.
Ni ngumu sana kunizima.
You cannot shut me down.
You cannot shut me down.
I have great light. Nuru yangu inang'aa sana.
Nuru yangu inang'aa.
Sema kwa sauti yako, nuru yangu inang'aa sana.
Nuru yangu inang'aa.
Nuru yangu inang'aa sana.
Nuru yangu inang'aa.
Nuru yangu inang'aa sana.
Nuru yangu inang'aa.
Na wala giza halitaiweza.
Giza halitaiweza.
Na wala giza halitaiweza.
Giza halitaiweza.
If you believe that, can I hear loud as amen?
Amen.
And women are made by words. Gideon anatuonyesha, malaika anamwambia enenda zako kwa uwezo huo huo.
Yes.
Uwezo gani? Wa hizo hadithi za wazee wa zamani mlizozisoma, ya kwamba kwa ajili yao Mungu aliwafanya kuwa vichwa na sio mkia.
Yes.
So Gideon anauliza, yuko wapi yule Mungu aliyewafanya baba zetu kuwa mkia? Mbona kama tunaonewa? Mbona kama tumekuwa kama wajinga wajinga? Kwa sababu walikuwa ni kama wanapanda, wanafanya kazi, wanalima, alafu wanavuna, alafu kuna taifa linaitwa Midiani, wanakuja wanachukua mavuno yao. Kazi yako unayoifanya, this is the word of the Lord.
Yes.
Kazi yako unayoifanya, mtu mwingine hata kula manufaa yake.
Amen.
Nasema hautaibiwa mapato ya kazi yako.
Amen.
Nasema hautaibiwa mapato ya kazi yako.
Amen.
Huyo anaitwa chuma ulete, wewe ndio utamchuma na utamleta yeye mwenyewe.
Amen. Yes.
Chuma ulete, chuma ulete kwangu mimi na kuchuma wewe. So Wamidiani wanapanda, wanavuna. Halafu Biblia inasema hivi, wakiwa wanapanda na kuvuna, anakuja mtu mwingine anaiba, anachukua. Na achukui kwa sababu eti wamelala, wakiwa macho, kwa sababu jamaa wana nguvu kuliko wao.
Yes.
Gideon ikabidi afiche mazao yake mbali, mapangoni huko. Malaika anamfuata huko kwa mapangoni. Alafu Mungu alivyo hatari. We do not become great, we are made great. Understand that? It's very important. Write that down. We do not become great, we are made great.
Yes.
Hatui wakuu, ila tunafanywa na Mungu kuwa wakuu. Na ndio maana nikasema hivi, if you are interested, kama unataka, then you bring to him. Anaitwa potter. Yeye ni mfinyanzi. Unampelekea ni udongo lako, unaambia make me a wonderful vessel, a great vessel.
Yes.
So you come to him by the prayer. You come to him, unamfuata Mungu in your prayer time.
Yes.
Father, make me great. Lord, make me great. Whatever blockage that is on my way that inayonizuia nisiwe mkuu, God deal with it in my life. Kama kuna chochote maishani mwangu kinachonifanya nisiwe mkuu, God deal with it. Kama kuna character iko ndani ya maisha yangu ambayo inanizuia nisiwe mkuu, God deal with it.
Yes.
We do not become great, we are made great.
Amen.
We are made great. Swala la kuwa great ni swala la kufanywa na Mungu. He is making you to become. Every time you think you can make yourself great, that's what you hear people are saying, self-made millionaire. Self whatever millionaire. You don't self whatever. You are made by him to become. In this kingdom, we don't have self-made billionaire or self-made man of God. We are made by him to become. But you know what the world does? Dunia imetuaminisha. Ndio maana unasikia mtu wanataja list pale. List ya 5 people self-made billionaires. So the world is trying to take us out from the total dependence in God.
Yes.
Kwa sababu wenyewe ni wajanja, wanajua. The moment we are out of God, we can never become anything.
Yes.
They know very well. So they are convincing us. Wanatuconvince kwamba for us to be great, we have to be self-made. We have to be self-made. We have to try. We don't try.
Yes.
Hii safari ya kuwa wakuu hatubahatishi.
Amen.
There are roads we have to walk in it.
Yes.
There are ways we have to walk in it.
Yes.
There are ways of God. Zinaitwa njia za Mungu za kuwafanya watu wawe wakuu. Njia za Mungu za kuwafanya watu wawe wakuu.
Amen.
Anazo njia zake, anayo namna yake, anao mfumo wake wa kuwafanya watu wawe wakuu. Otherwise utahaso sana.
Yes.
So we are calling you here all this month. The man of God is teaching the making of great men. Why? Because maneno yatakayodondoka, yatakayoshuka, mafunuo yaliyopo kwa msimu huu, kwa wakati huu, yako hapo to make you great.
Amen.
So kila Neno linalokuja kwako lina purpose ya kukuongeza, ya kukupa nguvu mahali, ya kukuondolea hofu mahali, ya kukuondolea utando wa giza mahali.
Amen. Yes.
So the more the word is coming, the more you become clearer in your eyes. You see ways now to become great.
Yes.
Mafunuo haya yanapodondoka mchana huu wa leo, macho yako yanaanza kuona.
Yes. Amen.
Okay, kumbe naweza nikapitia huku. Okay, kumbe naweza nikapitia huku.
Yes. Yes.
Biblia inasema imani huja kwa kusikia. The more you receive the word, the more faith comes. And when faith comes, boldness comes. Uliokuwa huwezi kuyafanya, ghafla ile koti la hofu inaondoka.
Amen.
Now you can come out and do it.
Amen.
Mshtue huyo brother hapa, mwambie asilale, yeye ni kijana. Hallelujah. Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
You are made to become. You are made to become. Now it has to be in your heart. You decide. Kwa unapokuja ibadani, au unaposikiliza maneno ya Mungu, au unapotafuta watumishi wa kuwasikiliza, au unapotafuta Biblia, au unapomsikiliza mtumishi wa Mungu, you should do it intentionally, knowing I'm listening to become great.
Yes.
Not less than that. Not less than that.
Yes.
Ukinikuta mimi nasikiliza mafundisho ya mtumishi wa Mungu yoyote, I'm listening to make myself better than the way I was yesterday.
Amen.
So I come before God with my agenda. I want to be great.
Yes.
But you have tools to make me great.
Yes.
Wewe unayo ya kunifanya mimi niwe mkuu. Unazo njia zako. Ni yeye ndiye amesema hivi, njia zangu si njia zenu, asema Bwana.
Yes.
Mawazo yangu si mawazo yenu, asema Bwana. Kama vile ambavyo mbingu ziko mbali na nchi, ndivyo ambavyo Mungu ameweka mawazo yetu mbali nasi. Amekuwa mbali sana, he is far.
Yes.
Anasema my ways are far. You know the meaning of that? Maana yake Mungu anayo namna yake ya kutufanya sisi tuwe wakuu.
Amen.
Now, the man of God. Let's start the case of the man of God called Isaac. Amezaliwa kama mtoto wa pekee kwenye nyumba ya babake. Alafu labda niweke hivi, ukuu wa babako sio ukuu wako. Ndio vile nakwambia, ukuu wa babako sio wako. This is the reason why we have several presidents here. Tangu tumekuwa na baba wa taifa, hatukuwahi kuwa na mtoto wake ambaye ni rais. Why? Because we trusted the father but not the sons. Are you listening to what I'm saying?
Yes.
Ukuu wa baba sio ukuu wa mwana. Mwana lazima approve to become. Approve. You have to prove to become.
Yes.
Ukilie chakula cha mashujaa na wewe ukile. You have to be induced the greatness that your father has.
Yes.
Kuwa shabiki wa Simba haikufanyi kuwa mmiliki wa Simba hata kama una kadi ya Simba. Wanaopata hela za Simba ni wengine kabisa, ila wewe una kadi tu. Kwa hiyo kuwa shabiki wa watu wakuu hakufanyi wewe uwe mkuu. Mwana waangalia kwa mtumishi wa Mungu, anambia, ah, mwanangu, wewe ndipo noma mwanangu. Kumsifia wewe ndipo hakufanyi wewe uwe Oyedepo. You have to eat his food. Ah, mwanangu Pastor Casey, noma, si. Unajua Pastor Casey anajaza hii uwanja sawa. You cannot become by praising him. You have to eat what he eats, to sleep the time he sleeps, to read what he reads, to speak the way he speaks, to think the way he thinks, to become that.
Yes. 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 Yes.
Every general must go through what other generals have gone through. This is the reason why Joshua was not a Levite, but God had to talk to him na amfanye kuwa mtu baada ya Musa. Why? Because when Moses was going to the mountain, Joshua was going with him.
Yes.
Hakuwa anakwenda kusikiliza, hakuwa anakwenda kuomba. He was just escorting the old man. Mungu akasema, kama huyu amepanda milima na huyu jamaa, I have no any other guy. Do you know the meaning of following a man 40 days and you are there just sitting? You are not praying, you are not doing anything, you are just watching. The man is in the clouds. Musa anakuambia sikilizia hapo, usiingie kwenye ile wingu utakufa. Ile kwenye wingu ile inaingia mwenyewe. Kwa hiyo unaliona tu wingu na mzee yule anazama ndani ya wingu, unasema okay. Umekaa umesimama hapo. Siku ya kwanza huko juu ya mlima unapigwa na baridi. Nini namsubiria mzee Musa? Anafanyaje? Yuko. Why? Na angalia Joshua alipojitofautisha na wenzie. Yeye amepanda naye mlimani na yeye unajua hakuwa anamuona kwa sababu alizama ndani ya wingu. So na yeye aliachwa peke yake. Alafu walioko chini kule wakachoka kusubiri, wakatengeneza ndama. Only Joshua, he never worshipped the ndama. Why? He was able to wait for the man.
And understand, God never spoke to Moses the first day. Musa alikaa mlimani siku 40, sio kwa sababu alikuwa na maombi ya kuomba siku 40. No, alikaa mlimani siku 40 kwa sababu Mungu alinyamaza kimya. Kwa Mungu angesema siku ya kwanza, Musa angesema siku ya kwanza. Kwa hiyo sio anafaa nifunge maombi ya siku 40 kama ya Musa, hakuna hakufunga. Alikuwa anasubiria Mungu aseme. So he wasn't praying. He was waiting for God to speak. Mungu akaongea siku ya 39. Na Mungu alipomaliza tu kuongea, Musa akashuka. So all this time he was waiting. So as Moses was waiting, Joshua also was waiting.
Yes.
And you know what the Bible says about those who are waiting, according to the book of Isaiah. Isaiah says, those who wait upon the Lord, they shall mount up as eagle with their wings.
Yes. Yes. Yes.
Are you able to wait upon the Lord? That's what makes us great. Waiting upon the Lord to lift you. You know kabisa na connection ile, na connection ile, na connection ile. But the Lord is my lifter.
Yeah.
The Lord is my lifter.
Yes.
I will not go to my aunt to lift me.
Yes.
I will wait upon the Lord to lift me.
Yes.
That's the price we have to pay.
Amen.
Looking unto him only, and not looking unto Jesus, the author and the finisher of our faith.
Yes.
Sijui. You see, some sermons were to be done in pastors' conference. Lakini najua hapa Mungu anatengeneza watu wakubwa.
Amen.
Mnaelewa ninachokihubiri watu wa Mungu?
Yes.
Baba, unanielewa? Mama niangalia kwa machungu sana, ni jamaa anachokia. Unajua kabisa unao watu serikalini, unao watu kulia kushoto, unao marafiki watoto wa mjini wanaita danga, unalo danga, unao mtu wa kukuchua kumchuna. Unajua hata nikimwambia yule anipe $2,832 ananipa sasa hivi. But you're saying in your heart, if the Lord will not lift me, I better never be lifted.
Yes.
If the Lord will never make me great, I better never be made great.
Yes.
Oh, I remember 3 years back, one of a friend, brother, a man of God, yuko mjini hapa. Alikuwa ananionyesha jinsi ambavyo anatumia fedha yake kwenda kuvitafuta vyombo vya habari aweze kuhudumu katikati yake. The way he was using money, and my heart was saying like, Mungu, light kama ungeliniinua na mimi nikawa na hela. Nikirudi nyumbani, nikilala, naona roho wa Mungu ndotoni akiniambia hivi, the way I make you is not your way.
Yes.
Can I shock you? Wangapi mliona ile conference yetu Clouds TV ile tuliyofanya juzi na tunafanya nyingine wiki ijayo kwa Leaders Club? Wangapi mliona Clouds TV? Iliruka usiku kucha. Do you know how much we paid?
Yes.
So unajua ni hela nyingi sana. Kurusha tangazo lako Clouds, do you know it's a lot of money?
Yes.
A lot of money. A lot of money. Now imagine, mimi tangu nimesimama saa 5 mpaka saa 11 asubuhi. I'm live. Channel ambayo CRDB wanalipa billions of money kuweka matangazo yao. Watu wanalipa billions of money kuweka matangazo yao. Can I give you a story? I paid for free. Every time you see me live on Clouds TV, it is free. Paid free. Can I shock you? It is paid by the owner himself.
Yes.
Call the owner of the TV is saying, anawaambia watu wake, this is my pastor. Write that invoice to me. That's how things are done. When you wait upon the Lord, He will make you great in His way.
Amen.
So njia za Mungu hazichelewi.
Yes.
Hazichelewi.
Yes.
Hazichelewi, they are better off.
Yes.
Anasema vijana watakimbia, ni bidii yao. Anasema vijana wa kiume watakimbia, watazimia. Anasema bali wao wamngojeao Bwana.
Yes.
Sisi hatukimbii wala hatutembei. Anasema tunapaa juu. Now you know my sister, mwenye spidi ya kutembea, hata kama yeye alianza kwa kutembea, hata kama walianza kwa kukimbia.
Amen.
Oh boy, Upon the Lord. Unaona wasichana wenzako wananunuliwa magari mazuri, waza Mungu like na mimi ningepata kagari kama haka. Na unajua kabisa George anatamani kunipa kagari, ila kuna kakitu anakataka. Unamwambia Jehova, those who are waiting upon the Lord, they shall mount up.
Yes.
I will not just own my car, I will own a yacht.
Yes. Yes.
I will own a yacht. I will be a car seller.
Amen. Yes.
I will have a company that sells car.
Amen.
I remember in my days when I was growing up, I bought my first car with a lot of struggles. Niliweka hela nyingi sana. Kwa sababu nilikuwa naona kwa kweli siwezi kuendelea kutembea, nimechoka. Na mimi ninunue gari. Ile nimenunua nilipokuja nyumbani, God is telling me that's not your car. Give it. Mungu ananiambia hiyo sio gari yako. Toa. Ondoa hiyo gari sio kwako. Then I asked God, nafanya nini sasa? Akaniambia go and give to the man of God. I had a very beautiful Brevis, na kipindi kile Brevis zilikuwa zinatoka toka. 2014. It was the make of 2012. So you can know. And it was 2014. So it was still new in the model. Not just new as a car, model. I went to give to my spiritual father that car. Bishop Rioba by that time, the late ambaye amefariki. Nikaenda kumpa ile gari. You know what the man said? Anaambia, do you know nimeanza huduma 1988. Since 1988 to date, there is no member of the church that has ever given me a car. There is no person niliyowahi kumchunga amenipa gari. You are the first person to give me a car. Because of that, you'll be the first person from this church to be great in this nation. Ukitaka kunishusha, ukafukue kwanza kaburi la yule mchungaji. Umnyanyue, udiscuss naye, ndio atamke neno la kureverse. Otherwise, I will never go down. Never go down. Because I'm made by the principles of the word.
Amen.
I waited upon the Lord. Aliponiambia sio saa yako ya kuwa na gari, I waited.
Yes.
Ile gari nikaifanya kwa huduma, mtumishi wa Mungu akaanza kuendesha. I waited. I waited. Sometimes we are eating what we should give. That's why you can never become great. We are eating what we should use for the kingdom. Seek ye first. Seek ye first. Utafuteni kwanza. What? When you hold money on your hand, kabla hujaanza kuila, ask God. Tell me, sir, all I have ni wewe umenipa. Unless useme wewe yote ulionayo ni haso za maisha yako. All I have ni wewe umenipa. I want to ask you, sir, nianze na nini? Ufalme wako unataka nini? Mimi na pastor, kwa wale msiojua, tumesoma naye shule moja ya sekondari. Wote tumesoma Swila, Kolera. Of course, na nitasema na hapa. Of course mimi nilikuwa niko mbele yake. Haleluya. Huwa anakasirika sana nikisema hivyo. Sasa mtumishi wa Mungu anataka nidanganye? Haya, sema mbele za Mungu. Say. So I was schooling together with him in the same school. And we encountered the Lord there. Nalikutana na Mungu kwenye ile shule nikiwa form 2. Mwishoni naingia form 3. And then nilipoingia form 3, yeye ndo akawa amehamia shule hiyo akiwa form 2. Together we started doing the work of the Lord pale shule. We saw God. This is for those who don't know our history.
People believe in us. We started ministering. Madhabahu yetu ya kwanza ni ile shule. Naomba nikwambie hivi. Nilienda ile shule kusoma kwa msaada wa shangazi yangu ambaye alikuwa ni mmoja wa walimu wa pale, kwa sababu wazazi wangu walikuwa tayari wameshastaafu, hawakuwa na ada ya kunisomesha. Hear me, this story will help you. Kwa nilisoma ile shule pale. Even pastor, you didn't know that. My aunt alikuwa ni academic wa ile shule, anaitwa Madam Bogela. So kama walimu walikuwa wanapewa nafasi ya mtoto mmoja kusoma bure kwa kulipa fedha kidogo tu ya vyakula na vitu vingine, lakini ada kama ada, tuition fee ulikuwa ulipi mwalimu wa pale. So auntie alikuwa na watoto wadogo ambao hawakufika sekondari. Kwa auntie akasema nafasi hii kaka, mlete mdogo wako, mtoto wako asome huko. Ndio mimi nikaenda kule. Kwa neema ya Mungu nikakutana na Yesu kule. Haleluya. Haleluya. Nikakutana na Yesu kule kwa neema ya Mungu. Nasoma kwa msaada wa shangazi. Nikamtafuta Bwana naye akanijibu. Akaniweka mahali panapo nafasi. Juzi tumerudi mimi na pastor kwenye ile shule. This one pastor should tell you, I don't have to say it. We went back there. Tukakuta shule inatetereka kiuchumi. They don't know how to do things. Bas, pastor hakujua anataka kufanya nini, anataka kufanya. Nikamwambia tu bwana, let's go Sula. Twende watembee. Tujue wanaendeleaje. Nikamwambia, do you know that place is our reason of being here? Do you know that place we knew the Lord there? Let us go there, sir, and pay honor to that man. Tumekuta mtoto wa mwenye shule ambaye ni mkuu wa mwisho mdogo ndo anaendesha shule sasa as a director. The man, the owner of the school is already gone. The school is struggling. Is struggling to run itself. Nikiwa kwenye ile ofisi ya director, nikamwambia director, that one you should say. Hiyo mpaka pastor yenu anaruhusu kusema.
That one I should say it myself. So tukawa tumeingia pale ofisini, then kwa sababu ya hali ilivyokuwa iko mbaya pale, mtu wa Mungu akamwambia yule mkurugenzi kwamba pamoja na mambo ambayo tutafanya baadaye kusaidia at least legacy ya mzee isife, turudishe shule kwenye ubora wake, basi ni kuondolee stress, mshahara wa walimu wa mwezi mzima wote nitaulipa mimi, wewe sasa pastor. So tukawa tumeondoka pale akiwa amefanya hiyo commitment ya kulipa mshahara wa walimu wote na wafanyakazi kwa mwezi mzima unaofuata, ili at least wapumue, waweze kupanga kwa ajili ya miezi ambayo inafuata, ambapo sasa tayari plan nyingine ya kuwasaidia itakuwa imeshafika. So that's about it. Yeah.
Do you listen to me? The same place ambayo mimi nilienda kusoma kwa msaada because my parents never had school fees.
Oh.
Today I'm going back there to pay all the workers.
Yes.
Mungu hataki kutuinua tuwe wakuu ili tuonekane tuna sifa, tuna hela. No. He wants to leave legacy. Anataka sisi tuache alama kwenye jamii zetu.
Yes.
Na waona watu hapa sio tu watalipa ada za watu, watajenga shule zao wenyewe, watajenga vyuo vyao wenyewe.
Yes. Amen. Amen.
Mungu akupe neema ya kuwa mkuu kwa jina la Yesu.
Amen.
That's the reason why God lifts us. That's the reason why God lifts us. Unajua maana ya kulipa mshahara wa wafanyakazi? Maana kuna familia zitaishi.
Yes.
Kuna wanafunzi watasoma.
Yes.
Ways of God to make us great, they require us to wait. There are principles. Ndio maana nawaambia hivi, Usile unachotakiwa kukiwekeza. Mahali pengine Mungu anasema hivi kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati 26, anasema utakapoingia kwenye nchi akupayo Bwana Mungu wako na kuanza kupata mazao ya kwanza ya ardhi akupayo Bwana Mungu wako, usiseme kamwe ni uwezo wako na nguvu zako zilizokufikisha hapo. Utachukua mazao ya kwanza ya ardhi yako ambayo kwa lugha ya sasa tunaita malimbuko. Anasema utampelekea Bwana Mungu wako, utamtafuta kuhani wa siku hizo.
Yes.
Alafu kumpelekea kuhani utamwambia, Bwana Mungu wako amenitoa kwenye utumwa kwa mkono ulionyoshwa, kwa mkono wenye nguvu, na amenitoa kwa maajabu na ishara nyingi, naye akanipa nchi hii, nami nimepata mazao yangu ya kwanza, nami nimekuja kumtolea Bwana Mungu wako shukrani, ili kwamba ijulikane ni yeye aliyenibariki.
Yes. Oh yes.
Kila wakati unapokula limbuko lako unamwambia Mungu, nimeipata hii kazi kwa hustle zangu. You are not part of it. Hii faida ya mwezi huu, hii faida ya kwanza, hii biashara ni nguvu zangu. Your pastor, I don't know, sijui utaratibu wa hii huduma na sitaki kuingilia, ninaheshimu, lakini he should have utaratibu wa kusema hivi, waliokuja na malimbuko na zaka zao, those we call covenant offering,
Yes.
they are not optional, they are necessary. Kwa sababu kila unapobeba limbuko lako is a statement. Ile sadaka ni statement before the Lord. Please read that.
Kumbukumbu la Torati sura ya 26 kuanzia mstari wa kwanza.
Yes.
Na itakuwa ukiisha kuingia katika nchi ya akupayo Bwana.
Ngoja, kila mtu anatakiwa asome hii. Sio akasema tumejiingilizia.
Yes.
Kumbukumbu la Torati ngapi? Soma.
26 kuanzia mstari wa kwanza.
Wote tusome.
Na itakuwa ukiisha kuingia katika nchi akupayo Bwana Mungu wako, iwe urithi na kuimiliki na kukaa ndani yake, twaa malimbuko ya ardhi.
Unasikia?
Yes.
Anasema nchi akupayo nani?
Bwana Mungu wako.
Sema nchi.
Nchi.
Mnatokaga saa 7 mpaka mmeanza kusikia njaa. Sema nchi. Tulia wewe, tukufanye uwe mkuu, vyakula vinapita. Sema nchi.
Nchi.
Sema tena nchi.
Nchi.
Hapa anaandika nasema hivi, nchi akupayo Bwana Mungu wako. Nchi kwako wewe yaweza ikawa ni kazi akupayo Bwana Mungu wako, ndoa akupayo Bwana Mungu wako, biashara akupayo Bwana Mungu wako.
Yes. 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 Yes.
Mungu akikuingiza kwenye level fulani ya maisha,
Yes.
you regard it as a country, as a land that God has blessed you there.
Amen. Yes.
And then anasema ufanyeje ukiingia kwenye hiyo nchi?
Twaa malimbuko ya ardhi utakayovuna katika nchi akupayo Bwana.
Maana yake umeanza kufanya biashara ulipoingia kwenye madhabahu hii, ulipoingia kwenye huduma hii, na huyu mtumishi wa Mungu akaanza kufanyika baraka kwako. Ule mwezi wa kwanza wa kuitumikia baraka yake, alipokubariki kwa mara ya kwanza, ukasema hivi, I will be here, this man of God will be my man of God. Alafu unaanza kwa mara ya kwanza kufanya biashara, ule faida yako ya mwezi wa kwanza,
Yes.
faida yako ya mwezi wa kwanza kwa wafanyabiashara, mshahara wako wa mwezi wa kwanza.
Kwanza.
Let's say Mungu amekuwa neema yake kutokea kwenye maneno na baraka anazotoa mtumishi wa Mungu hapa, likatamkwa neno na hilo neno likakupa kazi, likakupa promotion, likakufungulia fursa fulani. Hapo hujaingia kwa nguvu yako,
Yes.
hujaingia kwa nguvu yako, umeingia kwa sababu ya yale ambayo mtu wa Mungu alikuwa akiyanena kwako.
Yes. Yes.
Haleluya.
Amen.
Anasema mazao unayoyapata, mavuno unayoyapata. Anasema cha kwanza kabisa unafanya nini?
Unatoa malimbuko utakayovuna katika nchi akupayo Bwana Mungu wako, ukayatie katika kikapu, ukaende hata mahali pale atakapopachagua Bwana.
Siwasikii. Ukaende mpaka mahali pale ambapo sasa Bwana alipokuchagulia wewe ni DLC,
Atakapopachagua Bwana. Yes.
Divine Life Church, amekuchagulia hapo.
Yes. Yes.
Kwa kuwa amekuchagulia hapo, anasema unaenda nayo kwenye kikapu.
Yes.
Sasa sisi sio wakulima, kuna wengine ni wafanyabiashara Kariakoo. Kwa kikapu chako ni bahasha, weka mzigo mle ndani.
Yes.
If you put it in the bank, weka risiti mle ndani.
Yes.
And then listen what they say.
Ukaende hata mahali pale atakapachagua Bwana Mungu wako ili alikalishe jina lake huko. Ukamwendee kuhani atakayekuwepo siku zile.
Ukamwendee kuhani Eli
Yes.
aliyewekwa na Mungu siku hizo. Then what happened?
Yes. Ukamwambie, ninakiri leo kwa Bwana Mungu wako ya kuwa nime.
Kwa hiyo kila wakati unapokuja na sadaka yako ya malimbuko, kama ndio utaratibu, sisi utaratibu wetu ni huu, unasimama nayo madhabahuni. Kila unapokuja, unapotoka kule, hata kama uombi, hata kama usemi, kila unapoitenga nyumbani malimbuko, unapotenga nyumbani zaka, unapotenga zaka, unapotenga malimbuko, moyoni haya ndio maneno unayosema mbele za Mungu, maana yake ni hiyo.
Yes. Yes.
Unasikia ninachosema? Kwa sababu kila kitendo kina maana.
Amen.
You know that? Unaelewa ninachosema?
Yes.
Kila kitendo kina nini? Kwa hiyo unachokifanya kwenye malimbuko, that's what you say. Nikwambie. I was telling you here, when I bought my first car, God told me that is not your car. It is later then when I came to realize kwamba that was my first car. So it was my first good car. Church umezunguka nayo ni mwaka ngapi sasa unafahamu?
Sawa.
Mwaka wa 7 kwenye huduma. Naomba nikuulize swali moja.
Ndio.
Mara mwisho umeniona mimi nanunua gari lini?
Nadhani hiyo jambo ilikuwa ya mwisho.
I have never bought a car.
Yes.
And I have never driven a simple car. The lowest car. Mwanza nilikuwa naendesha gari gani? I found car Mwanza waiting for me. V8 X car, new model is new model was waiting for me.
Yes.
Sir, it was not msaada wa huduma wa kutembea. No, no, it was money.
Yes.
The man was waiting for me. Anasema, man of God, umenihudumia sana.
Na dereva wake alikuwa standby.
Never bought a car since then. There are things when we testify, we think, ngoja nikuulize swali. Abraham. Okay. Wana wa Israeli walinunua shilingi ngapi ile ardhi? Mungu aliwapeleka kwenye nchi ya ahadi, si ndio?
Yes.
Kile kipande cha ardhi walinunua shilingi ngapi? Zero money.
Yes.
So it is not a must for you to buy everything in your life.
Yes.
So ukiwa unaelezewa hayo unaweza kuhisi kama wameanza kutupiga, tumemzoea mchungaji wetu anatupa maandiko tunaondoka. Read the Bible. Hao watu kwenye Biblia, unaamini waliingia kwenye moto kina Shadrach, Meshach na Abednego?
Yes.
Unaamini kabisa ulikuwa ni moto?
Yes. Yes.
Unaamini ulikuwa ni moto kabisa kabisa unaounguza?
Yes. Yes. Yes.
Haya, walitoka wajaungua. How could it be possible? Kama wale kuungua na moto na waliingia ndani ya moto, maana yake mimi katika nchi hii ya wamaskini, moto wa umaskini hautaniunguza mimi.
Yes. Amen.
Nitapita katikati ya watu maskini nikiwa tajiri katikati yao.
Amen.
Poverty will never consume me. Say, poverty will never consume me.
Poverty will never consume me.
Tanuru la moto wa umaskini litawaunguza wengine. As for me, I am with Jesus.
Yes.
Biblia inasema hata harufu ya moto haikusikika kwenye nguo zao.
Yes.
But there was a principle behind. Kabla ya wao kutokuungua kwenye moto, hawakuwa na wana maombi. Sio kwamba waliomba wasiungue. No, they carried a certain principle. Do you know what is the principle? Amri ya kwanza, usitamwabudu Mungu peke yake, usiabudu miungu mingine. Kwa siku walipotakiwa kuabudu Mungu mwingine wakasema no, we will never bow. Mungu aliyeshika kanuni yake atakutetea saa ya uhitaji wako.
Amen.
So kuna hela unaishikilia ambayo ni ya limbuko. Unasema nataka kula, nataka kulipa ada. Saa inakuja ya saa ya janga la ajabu kwenye maisha yako. God is saying, Now let us see ile hela uliyochukua, uliokaa nayo kama inaweza kusolve hilo tatizo. In the matter of fact, mafungu yetu ya kumi mengi, mafungu yetu ya kumi mengi tunayokula hayasolve matatizo yetu. Kiukweli ukweli, let's say unapokea mshahara milioni 1, fungu lako la kumi ni shilingi ngapi? 100,000. Haya, hifadhi, iweke, tuone kama itatosha kusolve hilo tatizo lililoko mbele yako. Lakini unapoitoa, you know what I mean? Unapotoa maana yake nini? I believe you God. Imani kuwa na uhakika na mambo yatarajiwayo.
Yes.
Kwa hiyo ninapotoa maana yake nina uhakika na natural supply, na uhakika na supply ya miujiza.
Yes. Yes.
So Mungu anaweza kusolve tatizo ambalo you have never believed.
Yes. Yes.
Siku ya harusi yake huyu bwana Cheche.
Yes, sir.
Una ndoa miaka mingapi sasa?
Mwaka wa nne.
Mwaka wa 4 wa ndoa. So miaka 4 iliyopita wakati anafunga ndoa. Can you share your testimony?
Yes, sir.
What did I tell you?
Mtumishi wa Mungu kabla sijafunga ndoa alinipa maelekezo. Akasema kwamba fedha zote ambazo mmejiandaa kwa ajili ya kukamilisha harusi yenu itoe sadaka kwa Bwana. Haikuwa rahisi sana kupokea taarifa hiyo, lakini akasema acha tutii neno la Bwana
Sikiliza, ukikubali na kutii utakula mema.
na kutii ya nchi.
Hajasema ukiomba na kufunga utakula mema.
Ya nchi.
Vitu viwili tofauti. Prayer and fasting will never bring the good thing in the table.
Yes.
Prayer and fasting inafanya kazi nyingine kabisa. Ndio maana tuna watu wengi wamefunga na kuomba and still they are very poor.
Yes.
Lakini waliokubali wakatii ndio wanaokula mema ya nchi.
Yes.
Mwambie jirani yako swala la kula mema ya nchi halihusiani na mifungo. Inahusiana na kukubali na kutii. Manake ili wewe ule kwenye uso wa nchi yaliyo mema, tafuta cha kutii.
Amen.
Na vipo simple, viko wazi. One of them ni hilo fungu la kumi.
Yes.
One of them ni hilo limbuko.
Yes.
Ninatii. Wakati mwingine sitoi kwa sababu nazo nyingi, natoa kwa sababu nakutii wewe.
Yes.
Kwa kuwa umesema ukikubali na kutii utakula mema ya nchi. Haya, hiyo. Yes sir.
Baada ya kutoa ile sadaka, tulikuwa tuko kwenye struggle ngumu sana ya kutafuta mavazi, ya kutafuta pete, ya kutafuta vitu mbalimbali, na watu walikuwa kama tayari wamerudi nyuma. Akasema hatuwezi sisi kuchangia na wakati kuna corona. Akasema hakuna ubaya. Kwa hiyo kile kiasi tulichokuwa nacho chote tukakitoa kwa Bwana. Baada ya siku mbili, mimi nilikuwa nina biashara yangu ya asali. Nikapata oda kubwa sana kutokea Kenya, tena oda ya mzigo ambao hata nilikuwa sina, nikalipwa cash. Kwa hiyo nikakata fungu langu alafu nikawatumia mzigo. Lakini baada ya hapo pia fedha zilianza kuingia kwenye simu yangu, hata sijui zimetoka wapi. Nasema kweli. Nilikuwa napokea fedha zinasoma imetokea NMB, imetokea CRDB, nyingine
Unajua ile miamala ambayo haina majina.
Yes. Mpaka nikasema labda kuna fulani atakuwa, nikimpigia anasema mimi ya kwangu bado, hiyo sio ya kwangu. Nikasema alhamdulillah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Ukikubali, this is what I started saying here. We are not becoming great by our hustles. Because by your hustles you are supposed to keep your money. But because you trusted the Lord that is the maker of great men, you run to him to give to him.
Yes. Yes.
Now, let me tell you why nililipa mshahara wa wafanyakazi. You didn't know why, si ndio? Let me tell you why. I had a testimony ya Bishop David Oyedepo. Siku moja, ndio nilikuwa naambia, kumsikia Bishop David Oyedepo kwamba ni tajiri na kupata utajiri wake ni vitu viwili tofauti. Siku moja alikuwa anashuhudia mke wa mtumishi wa Mungu ambaye alikuwa ni baba yake wa kiroho, anaitwa Benson Idahosa kule Nigeria.
Yes.
Wanachuo kinaitwa Benson Idahosa University ambacho ni legacy ya yule baba aliyefariki. Yule mzee amekufa 1998. Sawa?
Yes.
Long time ago. And then chuo kikawa kina struggle kulipa mishahara ya Fungwa.
Yes.
Bishop yule anasema hivi, as long as I'm alive, I can never see the shame of my father. Akamwambia yule mama, from today I'll be paying salaries za professors wote wa chuo. Understand? I didn't say teachers of the secondary school. These are professors. University professors.
Yes.
Ambao mishahara yao ni 12 million to above. So the whole year, mwaka mzima huo mwaka, with private jet, hela zinawekwa kwenye mabox kutoka Lagos kwenda mji unaitwa Benin, ambapo yule baba hicho chuo kipo. So they are flying money from Lagos to Benin to pay salaries of professors. And then I looked at myself.
Yes.
One day I want to be great man
Yes.
like him. And I'm seeing here an opportunity to solve a problem.
Yes.
Ya mahali ambapo niliwahi kusaidika na nikampokeaga na Yesu hapo.
Yes.
This legacy will never die. My children will know. Nikiwa sio watoto wangu ya kwamba nilisoma secondary school na pale nilimpokea Yesu. Do you know ile shule sasa hizi ikipotea au ikiuzwa au ikifungwa au ikiondoka au ikifutwa au malalamiko yakienda wizarani labda kwamba wameshindwa kulipa. Do you know the meaning of that? Watafunua usajili.
Yes.
Kufutia usajili maana hilo jina la shule litakuwa halipo. Maana I will lack no place to show my children. So I said for me to retain the place, the altar where I met God.
Yes.
Kwa sababu kama Abraham alikutana na Mungu mahali na akajenga madhabahu, na mimi nikasema pale nimekutana na Mungu naenda kujenga madhabahu. I will pay the salary of all workers.
Amen.
Na jana nimerudi nikakutana na mke wangu mara ya kwanza tangu tumetoka Tunduma, nikamwambia hivi, wakifanya masiara 2024 I will pay all the salary of the workers.
Yes.
In my mind, I want to be great.
Amen.
And I will not be great by just talking. Kila aliye ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya.
Amen. Amen.
Ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya.
Yes.
Anasema naye amevipatanisha vitu vyote katika yeye. Amevipatanisha vitu vyote katika yeye. Maana yake mtu akiwa ndani ya Kristo, yule Kristo aliyempatanisha na Mungu anampatanisha na hela za mji huo, anampatanisha na opportunities za mji huo, anampatanisha na watu wa mji huo.
Yes. Yes. Yes.
Haleluya! Sema Kristo amenipatanisha na watu, amenipatanisha na wateja, amenipatanisha na fursa.
Amen. Kristo amenipatanisha na watu. Amenipatanisha na wateja. Amenipatanisha na fursa.
Never underestimate these principles. Narudia tena. Great men and women are made by words.
Yes.
Kwa sababu na jambo la kuhubiri sehemu nyingine, simama juu kwa miguu yako.